Kufanya kazi ni msingi wa maendeleo ya binadamu. Wakati unahitaji mahitaji yako ya kufanya, lazima una kazi, na unapofanya kazi siku zote unatakiwa uwe na confidence ya kuweza kufanya kazi ambayo wewe unaimudu na unaijua na umeget experience ama umesomea na kwa hiyo kazi. Niwaambie tu kwa wale ambao wataalamu wa mtu na kazi yake. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi kwa uadilifu, kufanya kazi vizuri, kufanya kazi ambayo ya kumfurahisha yule ambaye amekuajiri. Hiyo ni kitu ambacho kizuri sana kwenye kujijengea uaminifu kutokana na kazi yako, kwa sababu unapofanya kazi unataka ile kazi idumu kwako, iwe ni maendeleo kwako, iwe ni future manake kwa majukumu ambayo wewe unayafanya. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba unapofanya kazi make sure wewe mwenyewe umeipenda ile kazi, ndio utajua hii kazi nzuri. Kama hujaipenda basi kazi yoyote inakuwa kazi yako inakuwa sio nzuri. Lakini kwanza kitu kikifanya unaanza kukipenda wewe mwenyewe kwanza na kujiproud kwamba da, hichi kitu nimekifanya vizuri. Alafu cha pili kwa details. Unapofanya kazi ya mtu ukiona details zozote ambazo kama mfano kuna kitu chochote ambacho unakiona hichi hakijakaa sawa, lakini ukakidharau kile kitu ukasema ah, kiache tu kikae hivyo hivyo, basi ujue wewe mwenyewe mteja ambaye atakuja anayekulipa hela yake atakiona tu. Kwa hiyo ukikidharau kile kitu na kitakuja kukuletea matatizo. Lakini na chengine, finishing, unapomalizia kazi. Unajua unapoanza ukidharau ile mwanzo, finishing inakuwa ngumu sana sana. Kwa hiyo unachotakiwa uende step kwa step kwa uadilifu, uzuri, ili kuimaliza ile kazi nzuri. Na unapoimaliza uzuri, chochote unachokitengeneza unajiproud kwamba umekitengeneza vizuri na kinakusisimua, manake kinakusisimua kile kitu ambacho kizuri umekifanya, kinakusisimua kwamba kikisisimua tu, yani nafikiria kwamba da, hichi kitu wow, man, it's me, wow, nimekifanya, wow, bang, ushafahamu eh? Lakini vile vile unapofikiria kukifanya kile kitu kizuri na kuna watu wataanza kukijadili, watu ambao, na cha tatu ni gharama. Wapambe wataanza kukijadili kwa sababu kuna vitu ambavyo vitatu kama wewe kitu kijitolea kukifanya ama unaona kuna ile kwanza nguvu yako unaoitegemea na unaoitegemea katika kitu ambacho unachokifanya. Alafu cha pili ni wakati ambao uliochukua muda ukakaa ukacreate ukafikiria, unaona, mpaka ukaja ukakamilisha kile kitu. Gharama, ile gharama ambayo iliyotoa mpaka kile kitu ukakipata ukakusanya material na nini. Of course unakuwa unanunua kitu ambacho wewe kutokana na gharama zako ambazo unazitoa mfukoni ama unazipatia kwa njia moja au nyingine. Hivyo vitu vitatu watu hawavioni, havioni kabisa. Mtu akija tu akiona kitu kimekaa, package imekaa nzuri pale, akianza kuitizama imependeza, state kwanza tu ataanza kukuuliza maswali ambayo ya ajabu ajabu, wewe utajua tu huyo mtu wana sie, utajua tu definite. Lakini kuna wenzetu wengine wanathamini, utakuta wanasema wow, hichi kitu kizuri, oh my God, look at that. Unaona, eh? Wanakuwa wanakisifu kile kitu ambacho unacho kitengeneza ama kukijenga ama kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo mimi niweke ujumbe tu kwa wale ambao wafanya kazi. Penda sana kazi yako, penda kufika kazini kwa muda, usidanganye. Unajua kudanganya ni kitu ambacho kibaya sana. Mimi mwenyewe sipendi watu ambao wanadanganya yani. Kwa nini udanganye katika kazi? Kwa nini? Na mwambie mtu tu ukweli kwamba hichi kitu mimi sikiwezi, lakini najaribu kukianza. Kwa nini udanganye? Maana kwa sababu hata na unapodanganya vitu ambavyo hivi vidogo vidogo ama vingine, unakuwa unaharibia mpaka na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa karibu kwako, kwa sababu wao wanafaidika kutokana na wewe. Kwa hiyo kuharibika juu chini kunakuwa kuna tota na kuna zama. Asanteni sana. Swali fulani all the way up Washington DC, producer wa Swahili Villa Online TV and American Swahili News.